Tatu wamefariki mapema leo kwenye mkasa wa moto katika mkahawa wa kulala wageni uitwao Creatives katika eneo la kuegesha matatu katikati mwa jiji la Nairobi. Ripoti zinaarifu kuwa waliofariki ni madereva wawili wa kampuni za magari, mmoja wa Sasa Line na mwingine wa Crossroad, pamoja na mwanamke ambaye bado hajatambuliwa. Kulingana na walioshuhudia, moto huo ulianza mwendo wa saa 10 asubuhi katika chumba kimoja cha kulala na kusambaa hadi jikoni. Ilichukua muda mrefu kuzima moto huo, huku ikidaiwa kuwa huenda namna hoteli hiyo ilivyojengwa ilichangia kwa walioathirika kukosa nafasi ya kutoroka.
Aka kamanager ya lodge kalituambia ni watu sita walikuwa huko ndani, watatu wakaponea chupuchupu ile kuokolewa, si unaona, kwa sababu ni mlango ilisukumwa ilikavunjwa na majamaa wengine hapo saa 10:30 hapo ikiwa saa, kwa sababu moto ilianza saa 10. Saa ile ilianza kukua kubwa kabisa, ilifika kitu saa 10:30. Mazima moto saa hiyo ndio walikuwa nafika hapa kitu saa 10:30.